Sisi malengo yetu tuliyaweka wazi ni nusu fainali na wala sio hatua ya makundi. Ni aibu kubwa Simba Sports Club kushindwa kwenda hatua ya, ni aibu kubwa mno kushindwa kwenda hatua ya robo fainali. Tunayo nafasi ya kuifuta hiyo aibu kwa kushikamana kwa pamoja wana Simba wote kwenda Benjamin Mkapa siku ya Jumanne kwenda kuipeleka Simba yetu robo finali. Na Simba ya sasa ni wenyewe imeiona mabadiliko ambayo timu yetu yako nayo hivi sasa. Kwenye kila nyanja timu yetu imekuwa na mabadiliko makubwa. Juzi mchezo dhidi ya Wydad Casablanca, pamoja na kufungwa, lakini tumetoka uwanjani, tumetoka kwenye vibanda umiza, kila shabiki wa Simba ana confidence ya kwamba yes, nimefungwa kwa kosa moja, lakini timu yangu imecheza vizuri. Kwa hiyo tunakwenda kuishia pale pale tulipoishia Marrakesh Morocco. Tunakwenda kufanya wonders katika mchezo dhidi ya Wydad Casablanca. Katika mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca siku ya tarehe 19, siku ya Jumanne, mgeni rasmi katika mchezo huo ni Mwalimu Abdelhak Benchikha General. Yeye ndiye ambaye tumempa hadhi ya kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo kwa sababu nyingi kweli kweli. Lakini mojawapo ni kwamba huyu ndiye kocha bora barani Afrika ngazi ya klabu, lakini ni kocha bora wa tatu barani Afrika. Kwa mantiki hiyo, manake huyu anastahili kupewa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo. Lakini hii ni mechi yake ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tumempa hadhi na heshima ya kuwa mgeni rasmi. Lakini sababu mojawapo ambayo tumetufanya tumfanye kuwa mgeni rasmi ni kwa sababu ya mabadiliko ambayo ameyaleta ndani ya timu yetu. Simba hivi sasa inaogopeka kweli kweli. Simba hivi sasa ni tishio kweli kweli. Simba hivi sasa ina uwezo wa kucheza dakika 270 kwa kiwango kile kile. Mabadiliko hayo yamefanywa na Mwalimu Benchikha pamoja na wasaidizi wake. Kwa kuzingatia fakta hizo, imetulazimu kumfanya Abdelhak Benchikha General kuwa mgeni rasmi. Yeye ndiye ambaye atakwenda kuongoza jahazi la mnyama kumgegedua Wydad Casablanca. Na Abdelhak Benchikha, ndugu zangu wa Tanzania, inawezekana sisi hapa tunamchukulia kawaida kawaida sana, lakini ndugu zangu, huyu Abdelhak Benchikha ni kocha wa viwango vikubwa mno. Ni kocha ambaye tumeingia naye pale Morocco. Kila Morocco ambaye anamuona Benchikha lazima aje kumsalimia kwa unyenyekevu, ndio ujue huyu ni kocha mkubwa kiasi gani. Kuanzia kwenye ndege tunasafiri, wahudumu wa ndege wanampapatikia Abdelhak Benchikha kwa sababu ya ubora aliokuwa nao. Tunafika uwanja wa ndege pale Casablanca, hata foleni ya kukaa, namna ambavyo wanamhusudu Abdelhak Benchikha. Na balaa kubwa ilikuwa ni hotelini na mitaa mbalimbali ambayo mwalimu Benchikha anapita, wanamuona kama mtu wa ajabu kweli kweli. Kufika uwanjani, wakati Abdelhak Benchikha anaingia uwanjani, wa Morocco wote wakasimama kumpigia makofi na kumsalimia. Huyu sio kocha wa kawaida, lazima tumpe heshima ya kuwa mgeni rasmi. Wachezaji wa Wydad waliacha kupiga picha ya kumbukumbu wakaenda kumsalimia Abdelhak Benchikha. Ndio muone hili ni kocha la aina gani, msimchukulie. Yani sisi wa Tanzania tunayo bahati kubwa ya kumuona kwa macho Abdelhak Benchikha akiwa kocha wetu. Hasa sisi Simba Sports Club tunayo sababu kubwa mno ya kujivunia Abdelhak Benchikha. Haitakuja, sio kazi rahisi kumiliki kocha wa sampuli kama hii Abdelhak Benchikha. Kwa hiyo tarehe 19, pamoja na kwamba tunakwenda kuiangalia Simba inamfanya vibaya Wydad Casablanca, lakini tunakwenda kumuona Abdelhak Benchikha. Moja kati ya vivutio ni Abdelhak. Hamjamuona nyinyi Abdelhak Benchikha, mtamuona siku hiyo Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ndugu yangu mwana Msimbazi, hakikisha Unaandika historia yako na wewe ya kuwa mtu wa kwanza kumwona Abdelhak Benchikha akishinda mechi ya kwanza Benjamin Mkapa dhidi ya Wydad Casablanca.